Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuifanya Home of Sport kuwa chanzo namba moja cha kuweza kukupa habari za kimichezo nchini Tanzania. Na leo siku ya leo Home of Sport tumeamua kuja kitofauti kidogo kwenye kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania. Na leo kitu ambacho tutaenda kukiangazia siku ya leo, tutaenda kuangazia ni wachezaji gani ambao wanacheza kwenye ligi ya Tanzania wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ambao ndio season namba 1 ambayo tutaenda kukupa tena baadaye. Tutakupa story ambayo kwamba ni wachezaji gani ambao wanaishi kistar, yani ukiangalia picha zao, ukipita kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii unaona huyu mchezaji fulani anakushawishi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram ambao tunapatikana kama The Home of Sport, pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambao tunapatikana kama The Home of Sport. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia usisahau kuweka notification on. Sasa mchezaji wa kwanza ambaye anaongoza kwa ufuatiliaji kwa upande wa Instagram ni mchezaji ambaye anakipiga kwenye klabu ya Simba. Mchezaji huyu ni raia wa Tanzania ambaye tunamjua ameshawahi kupita kwenye academy ya Azam pamoja na Kagera Sugar. Kwa hivi sasa ni nahodha msaidizi wa kikosi cha klabu ya Simba. Mchezaji anaitwa Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezaji huyu ana followers jumla milioni 1.8 ambao tunazungumza ni milioni 1,800,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunajua ushawishi wa Mohamed Hussein Tshabalala kwa sababu pia ameshawahi kuwa balozi kwenye makampuni tofauti tofauti. Tunazungumzia makampuni ambayo ameshawahi kumtumia kina Tecno, wanamtumia Mohamed Hussein Tshabalala na makampuni mengine ya matangazo ambayo yanamtumia. Kwa hiyo mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaishi sana kibrand, na ndio maana inawezekana ameweza kufikisha followers hawa milioni 1.8. Mchezaji wa pili ni Clatous Chota Chama. Tunajua mambo mengi ambayo wanazungumza kwa mchezaji huyu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda sana kutumia ukurasa wake wa Instagram kuelezea mambo yake na kuishi kistar, pia kutangaza biashara. Huwa tunajua kuna baadhi ya makampuni ambazo huwa anafanya nao. Miongoni mwa kampuni hizo ni pamoja na CRDB, ni miongoni mwa kampuni ambazo mchezaji huyu kutoka nchini Zambia ambaye ameshawahi kupita kwenye klabu ya Berkane pamoja na klabu ya Zesco kutoka nchini Zambia, yeye ana wafuasi milioni 1.6. Kwa hiyo ndio mchezaji wa pili kuwa na wafuatiliaji wengi au followers wengi nchini Tanzania kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Na mchezaji wa tatu ni Aishi Manula. Tunajua na yeye huyu ni miongoni mwa wachezaji wazawa kabisa ambao wana nguvu kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Mara nyingi huwa anapenda kujiita Yeye Manula. Huyu mchezaji ambaye ameshawahi kucheza kwenye klabu ya Azam FC, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao ni maarufu sana na pia ni balozi wa makampuni mengine kama Tigo. Kwa na yeye anaongoza kufuatiliwa kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania bara. Na mchezaji mwingine ambaye anafuatia ni Faisal. Tunajua Faisal ambaye alikuwa anakipiga kwenye klabu ya Yanga. Tunajua kwa namna gani watu walikuwa wanamfuatilia alipokuwa ndani ya kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hata kipindi kile mgogoro wake ulipotokea pia uliongezea kwa kiasi fulani kufuatiliwa na watu wengi nchini Tanzania hata nje ya Tanzania. Faisal ambaye pia na yeye ni balozi wa kampuni ya Tigo, kipindi hicho alikuwa Tigo akishua, naye Faisal alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni mabalozi. Kwa hiyo na yeye ana followers milioni 1,200,000 ambaye ndio mchezaji wa nne kuwa na wafuasi wengi ambao anafuatilia. Mchezaji wa tano ni Jose Luis Miquissone. Mchezaji huyu tunajua ambaye aliweza kujiunga na klabu ya Simba kutokea klabu ya UD Songo nchini Msumbiji, lakini baadaye akaondoka kuelekea nchini Misri ambako aliweza kucheza na klabu ya Real na kisha kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafuatiliwa sana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, na tunajua ukaribu wake na Chama na yeye unachangia pia kufuatiliwa, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazungumza kutokana na performance ambayo alikuwa nayo kipindi ambacho hajaondoka klabu ya Simba. Yeye mchezaji kutoka Msumbiji ana followers milioni 1 kamili. Na mchezaji mwingine ni Meddie Kagere, mchezaji huyu ambaye ameshafanya vitu vingi sana ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunaweza tukazungumza kwa misimu mitano iliyopita hakuna mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kumfikiria Meddie Kagere kwa kufunga magoli mengi, na takwimu zinatuonyesha hivyo. Meddie Kagere yeye kwa hivi sasa tunajua yupo kwenye klabu ya Namungo, kwa sababu alipokuja kwenye klabu ya Simba akitokea Gor Mahia akafanya vizuri, aliondoka akajiunga na Singida United ambako hajaweza kufanya vizuri kwa matumaini ambayo Singida walitegemea kwamba angeweza kuwasaidia, lakini kwa hivi sasa mchezaji huyu yupo Namungo na ana followers 868,000 K. Kwa hiyo ina maana ni kwa namna gani mchezaji huyu bado ana nguvu ya kiushawishi na inawezekana followers wengi alikuwa anafuatiliwa kipindi yupo kwenye klabu ya Simba. Na mchezaji mwingine ambaye anafuatia kwa ufuatiliwaji wa Instagram ni mchezaji ambaye anaitwa Stephane Aziz Ki.
Mchezaji ambaye anaitwa Djigui Diarra. Mchezaji mwingine ambaye anafuatiliwa kwa wingi sana kwa upande wa Instagram ni mchezaji ambaye anaitwa Djigui Diarra. Mchezaji huyu na yeye pia ana followers wengi sana ambao Jonas Gerald Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wanafuatiliwa sana kwa upande wa Instagram. Ndio mchezaji namba 7 kwa kufuatiliwa Instagram, Jonas Gerald Mkude ambaye ana 861,000. Kwa hiyo tukiangalia alipokuwa klabu ya Simba, Gerald Mkude amekaa takriban miaka mingi sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa sana kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza ligi ya Tanzania, ambaye kwa hivi sasa tunajua yupo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Yeye ana wafuasi 861,000. Kwa hiyo unaangalia ni kwa namna gani ambayo mchezaji huyu ni maarufu na anaweza kufuatiliwa na bado ana ushawishi na nguvu kabisa kwenye mitandao ya kijamii, japo bado hatumiki kibiashara na baadhi ya makampuni. Mchezaji mwingine wa nane ni Djigui Diarra ambaye yeye ni mchezaji kutoka nchini Mali na anacheza kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans na timu ya taifa ya Mali. Pia ni mchezaji ambaye yupo na ametoka kwenye Afcon. Kwa hiyo ni kwa namna gani mchezaji huyu naye kwa ana ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye tunaona ni balozi wa baadhi ya makampuni ambayo hatuwezi kuyataja. Yeye ana wafuasi 753,000K. Kwa hiyo unaangalia ni kwa namna gani mchezaji huyu ana nguvu zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo huwezi kuacha kumtaja Djigui Diarra. Mchezaji wa tisa ni Stephane Aziz Ki. Mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa ni kinara wa ufungaji wa magoli kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ana ushawishi pia. Ni balozi wa CRDB. Yeye ana wafuasi 608,000. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa namna gani ambavyo takwimu hizo ukiziona kwamba mchezaji huyu ambaye ni namba 9 kwa ufuatiliwaji nchini Tanzania alivyo. Naye mchezaji mwingine ambaye anakuja hapo ni Shomari Kapombe kutoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba ya Tanzania. Tunajua mchezaji huyu pamoja na kupita Azamu akapita Mtibwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana nguvu pia kufuatiliwa kwa sababu tunajua na ni maarufu yake ya kwamba mara nyingi wanamuitaga Baba Esther. Ana wafuasi 529,000. So haba kuwa na wafuasi 529,000 make sio kitu cha mchezo, make ni namna ya wachezaji ambao wanatumika kibiashara tu, kikubwa tu ni matangazo makampuni labda kwenda kuwekeza. Mchezaji mwingine ambaye anakuja kufuatia hapa kwenye ufuatiliwaji wa watu wengi mitandaoni ni mchezaji anaitwa Aldi Aucho. Mchezaji huyu kutoka Uganda. Tukiangalia hata ukipita kwenye profile yake ya Instagram, kwa namna anavyoishi, anaishi kistar sana, kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji hao. Yeye ana wafuasi 506,000. Kwa hiyo wanapishana kidogo sana na mchezaji Shomari Kapombe. Kwa hiyo huyu mchezaji ndio anayefuatia Aldi Aucho kutoka nchini Uganda ambaye kwa hivi sasa anakipiga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji mwingine ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa anatamba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Mudathir Yahya. Yeye alipokuwa Azamu pamoja na Yanga, saizi ana wafuasi 400,000 ambao kamili. Kwa hiyo inaonekana na performance yake ambayo anaifanya vizuri kwa hivi sasa, inawezekana pia ikaongeza kitu kwa upande wake kwamba kuzidi kufuatiliwa na watu wengi kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Mchezaji mwingine ambaye anakuja kufuatia ni mchezaji mwingine ambaye anakuja kufuatia ni Mzamiru Yasini. Mzamiru Yasini yeye ana wafuasi 300,000. Mzamiru Yasini yeye ana 344,000. Mchezaji huyu ambaye pia ni Mtanzania na ni mzawa, kuwa na followers kama hao ni watu wengi sana ambao kikubwa tu ni kujibrand, kuendelea kuongeza nguvu ili aweze kupata matangazo ambayo yatamsaidia kibiashara zaidi na yeye mtu binafsi. Na mchezaji mwingine ambaye pia anafuatia wa 15 ni Skudu, mchezaji huyu kutoka Afrika Kusini. Na ukija miongoni mwa peji ambazo wachezaji wanaishi kistar sana, ni miongoni mwa wachezaji wao tunaweza kumtaja Skudu Makudubela, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaishi sana kistar kuliko, tunaweza tukasema kuliko wachezaji wengi hapa nchini Tanzania. Huyu Skudu Makudubela sisi The Home of Sport tunaweza tukampa kama namba 1 kwa upande ambao wachezaji wanaishi kistar sana na ni kishua. Mchezaji ambaye tunaenda kuzungumzia wa mwisho ni Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji ambaye anakipiga kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye bado ana, kwa sababu ndo amekuja Tanzania na wafuasi 184,000, na hii ni kutokana kwa sababu kuna ligi ambazo walizokuwa mwanzo walikuwa wafuatilizi zaidi, lakini ndio msimu wake wa kwanza kwamba amekuja Tanzania tayari ameshafikisha wafuasi 184,000.
Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Home of Sport ni kuendelea kutufuatilia sisi the Home of Sport, tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo. Kwa usiache tu kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tu tutakapokuwa tumezichapisha.